Walishakuja wengi sana hapa na hawajatoboa, wanapaita kwa Lupaso. Wao wanasema hapa hatoki mtu. Kwa Mkapa, Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, dimba la machinjio, dimba la mauaji, mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi wanapokuwepo hapa, basi ardhi yote inatetemeka na kila mmoja ambaye anakuja hapa hafurukuti wala kuweza kupata matokeo. Wameridhirisha hilo katika mechi zao za kimataifa. Leo hii karata yao ya pili wanaitupa katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili za jioni dhidi ya Raja Casablanca, moja kati ya miamba tishio sana kutoka hapa barani Afrika. Mechi hii inatazamiwa kuwa ni miongoni mwa mechi kubwa sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni hatua makundi. Hii ni mbashara kabisa moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Tupo na Amnike, shabiki wa Simba ambaye anazijua takwimu za mpira wenyewe, na hapa tunataka atuambie nini ambacho wanakitazama kuelekea katika mchezo wenyewe. Ni Simba dhidi ya Raja Casablanca.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutuamsha salama. Mashabiki tunazidi kuja kwa wingi kuweza kujaza uwanja kwa ajili ya kusapoti wachezaji wetu kuweza kupata point 3 mbele ya Raja Casablanca. Mchezo wa pili tukiwa uwanja wa nyumbani katika uwanja wa Mkapa.
Tuambie namna ambavyo unautazama mchezo wa leo. Tufahamu wewe ni shabiki na ndoano yako unaitupia kwa Simba, lakini je, unautazama vipi mchezo wa leo na unaona namna gani ambavyo Simba anakwenda kuingia?
Ni mchezo mgumu kidogo kwa dakika 25 za mwanzo, lakini mchezo mwepesi kama Casablanca ataweza kuingia kwenye mfumo wa Simba. Kwa mantiki hiyo, nikiangalia performance ya Simba kwa miaka 4 hivi karibuni, mechi 24, Simba kafungwa mechi moja kwa Mkapa, mechi zingine zote kashinda. Nikiangalia Raja Casablanca, mechi 5 za mwisho alizocheza ugenini, kashinda 3, kafungwa 2, moja kafungwa na Ahali na nyingine kafungwa na Horoya. Nikiangalia aina ya mfumo anaotumia kocha wa Raja Casablanca wa 4-3-3 akiwa ugenini au 4-2-3-1 wakati akihitaji kushambulia, wa 4-2-3-1 akihitaji kushambulia, akikutana na wachezaji wa Simba ambao ni versatile, naiona Simba inaenda kushinda kuanzia goli 2, kwa maana kwamba ile home ground advantage, tuna viongozi wa kafu, wageni wetu wako jukwani, tuna rais wetu wa heshima Mo Dewji yuko jukwani, lakini pia ile hamasa ambayo tunaipata kutoka kwa rais wa nchi jemedari mkuu Samia Suluhu Hassan ya kwamba wachezaji ataweza kununua goli moja kwa shilingi milioni 5 kwenda kwenye klabu ambayo itafunga magoli mengi. Kwa hiyo natarajia Simba ataweza kupata magoli ya kutosha na kuweza kuchukua pesa ya mama. Kwa mantikio, kwa masa hiyo ninaona Simba ataweza kupata walau kuanzia goli 2 na kuendelea.
Kikosi unakitazama vipi ambacho kimekuwa na mabadiliko? Unaona kikosi gani ambacho mwalimu Robertinho anafaa kuweza kuanza nacho leo hii?
Cha kwanza ni game approach. Anamsoma mpinzani mwalimu Robertinho. Ni kocha mzoefu, ni kocha mchezaji, amecheza timu ya taifa ya Brazil mwaka 74, kombe la dunia ilishia nusu finali. Ni kocha ambaye alikuwa timu ya taifa anatumia 4-4-2, mipira mirefu na spidi na kasi. Mpira huo kama kuja kufundisha Simba mpira wa 4-4-2, atahitaji 4-4-2 ambayo inabadilika, inaitwa transition movement au fluidity. Ataenda na 4-2-3-1 lakini baadaye inabadilika kuwa 4-4-2 wakati timu inashambulia. Maana yake anakuwa na wachezaji wanne katikati, wawili mbele, wanakuwa sita, inakuwa ni overloading. Kwa maana Kapombe kupanda, Zimbwe anapanda, anakutana na Chama kama anacheza 11, Baleke au Boko kama anacheza 9, Sako au Kibu Denis anayecheza 7, alafu na nani Ntibazonkiza kama anacheza namba 10. Kwa mantikio wanakuwa washambuliaji wa 4, wa 5 hadi 6 kwenye zoni ya mpinzani ambayo inaweza kusababisha Simba kuwa na magoli mengi kwa leo. Game approach, anaweza kapiga mipira ya pasi fupi fupi na zenye kasi, akishambulia kwa kasi kusakama lango la mpinzani. Lakini pia ni kundi ambalo linatabilika kuwa gumu mbeleni, kwa hiyo yawezekana atakayevuka akavuka kwa mtaji wa magoli. Nikiangalia pia upande wa double pivot, kwa maana viungo wa katikati, natarajia labda niwe na Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Mabeki 4 na 5 Inonga pamoja na Onyango, namba 2 asimame mwenyewe Shomari Kapombe, namba 3 Zimbwe Junior, kiongozi anasimamia milingoti mitatu kitetea Aishi Manula. Ni kikosi imara kwangu ambacho natarajia kinaweza kunipatia pointi 3.
Sawa sawa. Neno la mwisho kuelekea katika mechi hii.
Neno la mwisho ni waombe viongozi wa Simba kwa hamasa ya Rais Samia Suluhu Hassan waweze kumpatia jezi iliyoandikwa Visit Tanzania na jina lake pia, kwa maana ya kwamba Simba anaotangaza utalii wa nchi na mama pia anatangaza utalii wa nchi kwa maslahi mapana ya uchumi wa nchi.